Yes, mambo vipi? Klabu ya Simba imeachana rasmi na Chemalone Fondoh, beki yao ya zamani wameachana nayo. Sababu kubwa ya kuondoka Chemalone Fondoh, kwanza kupata mbadala wa Chemalone Fondoh, kujihakikishia kwamba tunaye chuma kipya ambacho kinaweza kukava nafasi ya Chemalone Fondoh kwa ufasaha. Kitu cha pili, mistake zake za kujirudia rudia mwenyewe Chemalone Fondoh zimemfanya aondoke kwenye klabu ya Simba. Wajua Chemalone Fondoh alikuwa anafanya mistake kwenye gemu muhimu mno, ndipo yeye anafanya mistake, na mistake sio za kujirudia rudia. Kwa maana hiyo Simba wameona inatosha na wameamua kumpa mkono wa kwaheri, kaondoka. Taarifa ambazo zipo ni kwamba kaenda USM Alger. Yes, hauwezi ukasema hajaisaidia Simba, kaisaidia kuipeleka mpaka fainali kombe ya shirikisho ni biggest step. Kwa maana hiyo yes, lakini inatosha. Mimi naweza kusema sababu nyingine ya Simba kukosa ubingwa msimu uliopita, Chemalone alikuwa anafanya mistake. Timu ya Simba ya msimu uliopita imetulia baada ya kucheza Abdulrazaki Hamza na Charabu, ilikuja kutulia kidogo, lakini Chemalone alishindwa, yani alishindwa totally kabisa, alishindwa kuisaidia Simba. Sasa mchezaji ambaye ameonyesha kushindwa, hutakiwi kuwa naye, utakiwa mwache, ulete wengine, mambo yaende. Na hii nawasi hata wachezaji ambao wamesajiliwa tena upya, mshajua mwenzetu yule kaondoka kwa mistake hii. Kwa maana nyinyi mnaokuja inabidi mkae mtulize akili kuchezea timu ambazo zina pressure, Simba na Yanga. Kwa maana kwangu mimi kitendo cha kumwacha Chemalone Fondoh ni sahihi asilimia. Na kwa mantiki hii inavyoonyesha Simba kweli wamezamilia, wamezamilia, hataki ujinga. Mchezaji ambaye unaonyesha uwezo mdogo utaondoka tu. Na bado listi la Simba la thank you linaendelea, sio kama limeisha, ni refu, ni refu. Kuna wachezaji kama 12 wanapigwa za uso. Kwa maana hiyo kwangu mimi ni wakati sahihi kwa Simba kwa kumpa thank you huyo aliyompa, na naamini watafanya vizuri. Watafanya vizuri sana msimu uliopita, kwa sababu tatizo wamelitibu. Kama tatizo wamelitibu, wanachosubiri nini? Ni kufanya vizuri tu.